Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bra, chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga ambaye yupo Afrika Kusini ameweza kutupenyezea habari ambazo sio taarifa nzuri sana kwa kikosi cha Yanga Afrika ambazo wameweza kufanyiwa na timu mwenyeji Marumo Gallants kutokea huko Afrika Kusini, na uongozi wa Yanga haujataka kuweza kuliweka suala hili hadharani kwa kile ambacho wameweza kusema kwamba utaenda kuharibu morali ya wachezaji, lakini pia utaenda kutengeneza tension nyingine na kuweza kuwatoa moja kwa moja katika mchezo huo muhimu, mchezo wa kufuzu kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Na kiongozi huyo ameweza kufunguka yale ambayo wameweza kufanyiwa na timu ya Marumo Gallants kutokea huko Afrika Kusini. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo. Lakini pia tunakupa taarifa na tetesi zote ambazo zinajiri huko Afrika Kusini ambako kikosi cha Yanga kimeweza kuweka kambi huko. Na tuendelee na taarifa ambayo nataka kujuza ambayo kiongozi mmoja wa klabu ya Yanga ambaye yupo Afrika Kusini ameweza kutudokezea zile figisu ambazo mara nyingi timu pinzani huwa zikifanyiwa na timu mwenyeji hasa katika mpira wetu wa hapa barani Afrika. Na ikumbukwe kwamba Yanga ndio timu pekee ambaye anawakilisha Afrika Mashariki na Afrika ya Kati kunako michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na walipowasili pale Afrika Kusini waliweza kupokelewa vizuri na uongozi huo wa Marumo, lakini taratibu za CAF, lakini taratibu za kimpira timu pinzani inapowasili katika nchi husika huwa wanapewa nafasi ya kwenda kukagua uwanja ambao unatakiwa kuchezea mechi husika, lakini viongozi huwa wanaenda pale kuweza kuangalia ni aina gani ya mbinu ambazo mwalimu anaweza kuzitumia katika uwanja huo kutokana na jiografia ya uwanja, lakini pia kutokana na mazingira na miundombinu ya uwanja husika. Sasa uongozi wa Marumo uliweza kuwakataza kata kata akiwemo kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika, nazungumzia Nasreddine Nabi, lakini pia makamu mwenyekiti au makamu wa rais wa kikosi cha Yanga Afrika na nahodha wa kikosi hicho waliweza kufika katika uwanja huo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakagua miundombinu, lakini wanaweka mambo sawa na plani za mwalimu ili kuweza kuhakikisha kwamba kutokana na uwanja ambao umeweza kufika au uwanja ambao watachezea mechi husika, basi anatoka hapo na kile kitu ambacho anajua kutokana na uwanja huu nataka kuweza kumuingiza mchezaji fulani na mchezaji fulani, lakini pia tutatumia mfumo fulani ili kuweza kuhakikisha kwamba tuna deliver na tunafanya timu iweze kupata ushindi. Na kitu cha pili ambacho Marumo Gallants waliweza kukifanya ni kutowaruhusu waandishi wa habari kutokea hapa nchini Tanzania kuweza kuingia kunako uwanja huo, wakisema haruhusiwi mtu yoyote, sio kocha, sio timu wala sio rais wa timu kuweza kwenda kukagua uwanja huo, wakihofia kwamba sababu za kiusalama ndizo ambazo ziliweza kutajwa kwamba haruhusiwi mtu yoyote kwenda kunako uwanja huo, na wasubiri muda sahihi au muda wa mazoezi ya timu pinzani ambapo utafanyika takribani masaa saa 9 au saa 10 za jioni, ndipo ambapo mazoezi ya Yanga yataenda kufanyika katika uwanja huo, na wameweza kukataza kata kata uongozi wa Yanga kuweza kuingia kunako uwanja huo kuweza kuangalia miundombinu, lakini pia kuweza kuangalia ni taktiki gani ambayo kocha ataingia kuweza kucheza mchezo huo katika uwanja husika. Na kikosi cha Yanga wao wamekuwa wamewini na wanajua kunako timu za nyumbani huwa zikifanya figisu, na wao wanatembea na mwana saikolojia ili kitu ambacho kitaweza kutokea katika mchezo husika, basi moja kwa moja mwana Saikolojia huyo anafanyia counseling wachezaji na anawarudisha katika morali ya kuweza kuipambania na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kunako mchezo husika na hawatoki katika mchezo husika. Na ikumbukwe kwamba mpira wa Afrika umekuwa na figisu nyingi sana nje ya uwanja ili kuweza kumfanya mchezaji wa timu pinzani au viongozi kuweza kuwatoa kisaikolojia katika mchezo, na moja kwa moja ukikubali kufanya au kuweza kutetereka na zile figisu ambazo wao wameweza kukufanyia, basi moja kwa moja utapoteza morali ya mchezo na mwisho wa siku utajikuta ukifungwa na ukitoka mchezoni. Sasa kikosi cha Yanga Afrika kikiongozwa na rais ambaye amekuwa akitumia vyema nafasi ambayo ameweza kupewa kukiongoza kikosi hicho cha wananchi, ameweza kutembea na wanasaikolojia zaidi ya wawili kunako kikosi cha Yanga ambacho kitawashauri benchi la ufundi, lakini pia kitawashauri wachezaji pale ambapo mambo yameanza kwenda sivyo, na hii inawasaidia sana wachezaji, lakini pia benchi la ufundi la kikosi cha Yanga Afrika kuweza kurudi katika hali ya uhalisia na kuweza kuzimudu au kuweza kuzishinda figisu ambazo wameweza kufanyiwa na timu pinzani. Na ikumbukwe kwamba kikosi cha Yanga Afrika kilivyofika kule Nigeria nako waliweza kufanyiwa figisu, na unaweza ukasema uongozi wa Yanga umeweza kuendelea, umeweza kukomaa kisaikolojia, lakini pia kimawazo. Wamekuwa sio watu wa kuweza kupublish kwa umma zile figisu au magumu ambayo huwa anakutana nayo katika viwanja vya nyumbani, viwanja vya ugenini. Na mara kadhaa pindi Yanga ikishinda, uongozi wa Yanga huo unatoka sasa kwamba mbali na ushindi ambao tumeweza kuupata, kuna mambo mengi ambayo tuliweza kuyavumilia, tukaweza kuviruka hivyo viunzi ambavyo wachezaji wa timu ya nyumbani wameweza kuviweka. Na kule Nigeria waliweza kufanyiwa vitu kama hivyo. Tunaona waliweza kupewa gari bovu, waliweza kukodiwa kigari ambacho unaweza ukasema kwa hapa nyumbani Tanzania ni vigari ambavyo vipo huko mikoani, na wakakabidhiwa hao wachezaji kwenda kukifanya kwamba ni usafiri ambao utawatoa airport na kuweza kuwapeleka sehemu nyingine. Lakini uongozi wa Yanga haukuweza kutoka nje ya umma na kuweza kupublish kwamba sisi wananchi tumeweza kufanyiwa haya na haya na haya kutokana na kile ambacho kitaenda kutengeneza fia, lakini pia kitaenda kuwatoa wachezaji na viongozi nje ya mchezo. Wamekuwa ni watu wa kuweza kuvumilia na kuweza kuhakikisha kwamba wanaziruka zile tricks zote ambazo mwenyeji wao ameweza kuwapangia. Na kingine ambacho sio muhimu ni kile ambacho mashabiki wa Marumo waliweza, kundi kubwa la mashabiki liweza kujitokeza na kuweza kutembea maeneo karibu yenye uzio ambako kikosi cha Yanga Afrika huwa kikifanyia mazoezi katika ile hoteli ambayo Ally Kamwe aliweza kuizungumzia kwamba ni hoteli ambayo ni hoteli nzuri, lakini pia kwenye huo uwanja ambao Yanga Afrika wanafanyia mazoezi basi kuna uzio ambao nje yake kuna mashabiki, kundi kubwa liliweza kujitokeza na wakaanza kupiga kelele. Mwisho siku wakadhani wataweza kuwatoa wachezaji kwenye mchezo, lakini pia wachezaji wakaendelea na morale, wakaendelea na mazoezi mpaka hilo kundi likaweza kuondoka, wakaweza kufanikisha kuweza kumaliza hayo mazoezi. Na ukiangalia hizi ni figisu ambazo zinapatikana hapa tu barani Afrika. Ukienda Ulaya na Asia huwezi ukakutana na hivyo vitu. Ni vitu vya kujifunza, lakini pia ni vitu vya kuweza kuvikemea ili kuweza kuhakikisha kwamba soka la Afrika linaendelea, soka la Afrika linakuwa na ushindani ndani ya dakika 90 na sio nje ya dakika 90. Mambo mengi tumeweza kuyaona katika msimu uliopita, watu wanapimwa corona, mwisho wa siku wanabambikiziwa majibu feki ambayo mchezaji anaambiwa na corona, ukirudi kuweza kufanya vipimo basi unaambiwa hamna dalili yoyote ya ugonjwa ambao ameweza kusingiziwa. Hivyo ndivyo vitu ambavyo huwa wanafanyiwa wachezaji kunako Ardhi ya ugenini. Na kikosi cha Young Africans kimeweza kupongezwa, na wewe kama mwananchi una kila sababu ya kuweza kumpongeza rais wa kikosi cha Yanga kwa kile kitu ambacho anakifanya ndani ya kikosi cha Yanga. Cha kwanza, anahakikisha kwamba anatengeneza umoja na mshikamano ndani ya kikosi, lakini pia anatengeneza wachezaji waweze kujiamini ili chochote ambacho kitenda kutokea basi mchezaji, kocha, lakini pia benchi la ufundi, viongozi wanakuwa hawatetereki, hawayumbishwi kwa sababu tayari wanameshapewa ABC kwamba tunaenda katika ardhi ya ugenini na tutegemee kuweza kukutana na kila aina ya uchafu, kila aina ya figisu ambayo tunaweza tukafanyiwa. Hivyo moja kwa moja unaweza ukasema wachezaji wamekuwa na akili ambayo tayari wamesha fundishwa kwamba ukikutana na hiki wewe hakikisha unafanya hiki, ukikutana na hiki wewe hakikisha unafanya hiki. Na wanasaikolojia wawili ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga wanafanya kazi kubwa, wanapaswa kupongezwa. Lakini pia hili ni wazo la rais wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi Said, ameweza kufanya kitu kikubwa ndani ya kikosi cha Yanga, kutoruhusu wachezaji watoke nje ya mchezo pale ambapo wanakutana na figisu kwenye uwanja wa ugenini, kuweza kuhakikisha kwamba figisu hizo ambazo wanafanyiwa basi moja kwa moja haziwatoi wachezaji mchezoni. Bara la Afrika limekuwa na vitu vingi vya ajabu, limekuwa na vitu vingi ambavyo sio vya msingi nje ya mchezo. Ndo kama hawa Yanga Afrika wameweza kukataliwa kuingia kukagua uwanja ambao watautumia. Wameambiwa wasubiri mpaka muda wa mazoezi utakapofika, ndipo ambapo wataukagua. Lakini pia waandishi wa habari nao wameweza kukataliwa kuhabarisha Watanzania kwamba huu ndo uwanja halisi ambao wana Yanga wataenda kuhakikisha kwamba wataenda kuutumia, lakini pia kikosi cha Yanga kitaenda kuchezea mchezo huo. Na tunakumbuka mara kadhaa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, timu za ugenini zinavyowasili, waandishi wa habari huwa wanapewa muda kwenda kuwaonesha nini ambacho kinaendelea katikati au ndani ya uwanja, na huwa wanapewa dakika za kuweza kufanya yao ambao huwa wanafanya ndani ya uwanja. Lakini pia huwa wanapewa muda wa kwenda kurekodi mazoezi ya timu husika ndani ya uwanja. Na ukiangalia waandishi wa habari ambao wapo huko Afrika Kusini wameweza kulalamikia uongozi wa Marumo kwa kile ambacho wameweza kuwakatalia au kuwanyima haki yao ya msingi ya kuweza kuwahabarisha Watanzania, lakini pia wanamichezo wote ambao wanafuatilia kwa ukaribu mchezo huo wa Yanga dhidi ya Marumo, mchezo mkubwa, mchezo ambao utaenda kuamua nani ambaye moja kwa moja atatinga kunako hatua ya fainali ya kombe hili la Afrika, kombe, nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga Sport Club akiwa na mtaji wa goli 2 ambazo alizipata hapa katika uwanja nyumbani, lakini Marumo akihitaji kupata zaidi ya goli 3-0 ili aweze kuhakikisha kwamba anatinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Nao ukizingatia watu kadhaa ambao wanaishi huko Afrika Kusini, nazungumzia Watanzania ambao waliweza kujitokeza, walisema hiki ni kitu cha kawaida kwa timu ya Marumo na timu za Afrika Kusini kuweza kuwatoa wachezaji kisaikolojia nje ya mchezo pale ambapo wanafika katika ardhi hiyo. Na hicho ambacho Young Africa wameweza kufanyiwa, wamesema ni kitu kidogo, kwani kuna timu kama Pyramid iliweza kufika pale Afrika Kusini wakafanyiwa vitu vichafu, vitu ambavyo viliweza kuwatoa kwenye mchezo na moja kwa moja wakaweza kutolewa kwenye mchezo. Sio kiwango, ukizingatia kiwango cha Marumo kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, mara nyingi ni kiwango ambacho wengi kinawashangaza. Ni timu ambayo inapambania kuweza kushuka daraja kule katika ligi ya Afrika Kusini, lakini inakiwasha haswa huku katika ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na unaambiwa pale katika Afrika Kusini timu ya ugenini ikifika pale, basi moja kwa moja lazima iweze kukutana na Figisu nje ya uwanja, na ukizingatia na ukitazama matokeo ambayo Marumo wamekuwa wakiyapata ugenini, wamekuwa wakipoteza, lakini wakifika katika uwanja nyumbani wamekuwa wakipata matokeo ambayo moja kwa moja timu pinzani huwa inatolewa kwenye mchezo. Wapi huwa wanaanza kupata matokeo? Ni hapa, kuweza kuwatoa wachezaji lakini pia viongozi nje ya mchezo. Figisu zinawekwa, figisu zinapigwa, na mwisho wa siku wachezaji lakini pia benchi la ufundi linatoka kwenye mchezo. Yanga Afrika nadhani wameweza kuumudu mchezo mpaka sasa hivi, hawajaweza kulalamika popote, hawajaweza kutoka hadharani kuweza kutetea hiyo kitu. Na tuendelee kupata taarifa zote za kimichezo ambazo zinatokea hapa katika nchi ya Afrika Kusini ambako mchezo unasubiriwa ni hapo kesho, ndiko ambako mchezo utaenda kuchezwa. Sisi kama Sanga TV tunakupa taarifa na update zote ambazo zinaendelea kutokea hapa Afrika Kusini. Cha msingi ni kuweza kuungana nasi kuwa mwanafamilia wa channel hii ili pindi ambapo tunaweka taarifa zetu hupitwi, unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Cha kufanya, bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuweza kujihakikishia kwamba umekuwa mwanafamilia wa Sanga TV, na mimi nakukaribisha kwa moyo wote, lakini pia nakukaribisha kwa mikono miwili. Karibu uweze kuhabarishwa na kupata taarifa na habari zote ambazo zinajiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Tutakupa ripoti zote ambazo zinatokea Afrika Kusini mwanzo mwisho. Cha kufanya, fanya hivyo kama nilivyokuelekeza, bonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Hapo moja kwa moja unaweza ukawa umejiunga kuwa mwanafamilia wa channel ya Sanga TV. Mimi naitwa Martin Sanga, sina cha ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie kazi njema kwenye shughuli zako ambazo unapambana. Usiache kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini bonyeza alama ya kengele. Lakini pia unayo nafasi ya kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Hapa chini kuna neno ambalo limeweza kuandikwa share, utachagua wewe share kwenye WhatsApp, share katika magrupu ya Facebook, share katika magrupu ya Instagram, TikTok ni wewe. Lakini pia unayo nafasi ya kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu, Sanga TV. Huko nako tunaweka taarifa zetu za nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Masaa 24 tupo active, taarifa zote tunaziweka huko. Asante na kwa